Naam, waigani mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena. Leo ni siku ambayo tunakuletea taarifa ambayo inamuhusisha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Job Agustino Ndugai ambaye hivi sasa amekuwa akisakamwa sana kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kile ambacho aliweza kukiibua. Aliweza kuibua hoja ambayo mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kupoteza imani naye. Sasa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimsakama na kusema kwamba kufuatia alichokifanya basi anatakiwa aweze kujiuzuru. Sasa tayari Job Ndugai ameweza kufanya hivyo, na moja kwa yote, kama unakubali maamuzi ambayo amefanya Job Ndugai, na kuomba uweze kugonga like hapo, lakini pia uweze kuacha maoni yako na bila kusahau kuweza kujiunga na sisi kwa kusubscribe. Yaani unabonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Ukishaibonyeza hiyo hapo, basi unakuwa tayari umeweza kujiunga na sisi. Naweza kuisoma barua hii kama ifuatavyo. Kama ambavyo unaweza kusoma hapo ni kwamba barua hii imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari. Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Job Yustino Ndugai, tarehe 6 Januari 2022. Hiyo ndiyo ilikuwa barua ya Spika Job Ndugai kujiuzuru. Natamani sana sana kuweza kusikia maoni yako kama Mtanzania, uweze kutuambia una mtazamo gani juu ya hichi ambacho kimeweza kufanyika. Spika Job Ndugai kujiuzuru ni swala sahihi au sio sahihi? Basi comment section hapo iko wazi, unaweza kuweka maoni yako, lakini pia kama ndio umepita kwa mara ya kwanza, tunakuomba usahau kujiunga na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Ukishabonyeza hiyo hapo, basi unabaki kusubiria tu habari na notification ziweze kufikia kwamba kuna habari mpya kutokea kwetu tumeiweka muda huo.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.